السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الحق المبين، ناصر المؤمنين وهادي المتقين ومثبت الصادقين. أحمده سبحانه حمد الشاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالهدى ودين الحق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها زاد السائرين وعدة الثابتين وعاصمة من الفتن والمحن. أيها المسلمون، إن الثبات على الحق مطلب شرعي عظيم وغاية جليلة كريمة لا ينالها إلا من أخذ بالأسباب واعتصم برب الأرباب. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Enyi Waislamu, nakuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Jalla wa Ala. Kwa hakika ndiyo akiba na ni zawadi kwa wale ambao wenye kusafiri, wale ambao waliokuwa njiani. Wa uddatu thabitin, na ni nguzo kwa wale ambao wenye kuthibiti katika njia ya sawasawa. Wa asimatun min alfitani walmihan, lakini kadhalika ni kinga kutokana na fitna na mitihani ambayo Allah Jalla wa Ala hutujaribu waja wake. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna thabata ala alhaq, hakika kuthibiti katika haq ni jambo ambalo latakikana kisheria, ni jambo ambalo ni jambo adhim, kuthibiti katika haki, kuthibiti katika yale ambayo Allah Jalla wa Ala ametuelekeza katika Qur'an na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatufundisha katika sunna. Wa ghayatun jalilatun karima, na ni malengo ambayo yaliyokuwa mazuri ambayo twayahitajia, twataka kuyafikia malengo hayo, kwa sababu tuweze kufikia kile ambacho Allah tabaraka wa taala ametutaka tukifanye. La yanaluha illa man akhadha bil asbab, hatutayafikia malengo haya isipokuwa yule ambaye atakayechukua sababu kwa Allah tabaraka wa taala, kuchukua sababu ya kuweza kuyafikia malengo hayo ambayo Allah jalla wa ala ametutaka tuyatekeleze. Wa'tasama bi rabbil arbab, na akakingwa na Mola wa viumbe vyote Allah jalla wa ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Asema Allah jalla wa ala, enyi ambao mlioamini, cheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha Allah tabaraka wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife. Allah jalla wa ala asituondoshe katika mgongo huu wa ardhi isipokuwa hali ya kuwa tumejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala ukweli wa kujisalimisha. Ayuha almuslimun, inna thabat, hakika ya kuthibiti katika haki ambayo Allah jalla wa ala ametujuza kwayo katika Qur'an, Tukajuzwa katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo ambalo latakikana kwa kila Muislam, kwa kila mu'min. Na miongoni mwa yale ambayo yatakayotupelekea kuthibiti katika haki ambayo imekuja katika dini hii ya Uislamu, al-imanu as-sadiq wat-tauhid al-khalis, kuwa na imani ya kweli, lakini kadhalika vile vile kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kuliko takasika kweli kweli, kukawa hakukuchanganywa ndani yake na aina yoyote ile ya uchafu, hakukuchanganywa ndani yake na shirki, bali tukampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tukamwamini Allah jalla wa ala katika hali ya ukweli. Fal-iman asasu thabat والتوحيد عماد النجاة. قال الله جل وعلا: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Kuwa na imani, kumwamini Allah jalla wa ala, ukweli wa kumwamini ndiyo msingi wa kuthibiti, na kumpwekesha Allah jalla wa ala ndiyo nguzo ya kuokoka. Asema Allah tabaraka wa taala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, huwathibitisha Allah jalla wa ala wale ambao wameamini kwa Allah jalla wa ala ukweli wa kumwamini, wakamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo aliyoyaamrisha, yale ambayo ametutaka tuyatekeleze hayo. Allah jalla wa ala huwathibitisha wale ambao wameamini bilqawli thabit, kwa kauli ya sawasawa, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya duniani na akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Qala al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, القول الثابت هو كلمة التوحيد، وبها يكون الثبات في الدنيا وعند السؤال في القبر. انتهى كلامه رحمه الله. أنا سيما الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله، قول ثابت nayo ni kalimatu tauhid, ani la ilaha illa Allah, ni kalima, ni neno la tauhid, nalo hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla wa ala. Wabiha yakunu thabat, na kwa neno hilo utaipata thabat ya kuthibiti katika haki, fi dunya, hapa duniani, wa inda suali fi alqabr, na wakati wa kuulizwa masuali unapokuwa kaburini, ukaulizwa man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk, masuali ya kaburini, Allah jalla wa ala atakuthibitisha bilqawli thabit, kwa kauli iliyokuwa ya sawasawa. Hutakuwa ni mwenye kupatwa na kitete, kutetemeka na kuogopa kwamba nitajibu nini katika masuala haya, pamoja ya kwamba leo hii ukiulizwa nani Mola wako utajibu, nani mtume wako utajibu, ipi dini yako utaeleza, lakini katika mazingira hayo hautajibu isipokuwa ikiwa Allah jalla wa ala atakuthibitisha, na ikiwa wewe ni yule ambaye ulithibiti na kalima ya la ilaha illa Allah. Kadhalik katika mambo ambayo yatakayokupelekea kuthibiti katika haki, alilmu shar'i walfiqhu fi din, kutafuta elimu ya kisheria, kuwa na maarifa na elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, na kuwa na ufahamu katika dini ya Allah jalla wa ala. Faljahlu miftahu az-zaygh walilmu sabilu thabat. Ujinga ni ufunguo wa kukupoteza wewe ukatoka katika njia ya sawa, Na kwenda katika njia ya batil. Wal ilm sabilu thabat, na elimu ni njia ya kukuthibitisha wewe katika haki. Qala Allah jalla wa ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, tambua ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla wa ala. وقال الإمام أحمد رحمه الله: الناس أحوج إلى العلم منهم إلى الطعام والشراب، لأن الطعام يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين، والعلم يحتاج إليه في كل وقت. انتهى كلامه رحمه الله. Anasema al-Imamu Ahmad rahimahullah kwamba watu leo hii ni wenye kuwa na haja zaidi ya kuwa na maarifa kwa wao kuliko vile ambavyo wanavyohitajia chakula na vinywaji, kwa sababu chakula unaweza ukakihitajia kwa siku mara moja au mara mbili, lakini elimu unaihitajia kwako wewe katika kila wakati. Katika biashara mnazofanya mnahitajia ilmu, katika miamalat inahitajika ilmu, katika masala ya haji inahitajika ilmu, kadhalika masala ya ndoa inahitajika ilmu, lakini vile vile kadhalika katika ibada mbalimbali tunazozitekeleza zote zinahitajia ilmu, nayo si ilmu nyingine bali ni yale yale ambayo yamekuja katika Qur'an au katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo jingine katika mambo ambayo yatakayomthibitisha mja kuthibiti katika haki, luzumu ta'ati wa tarku al-ma'siyah, kulazimiana na taa na kuacha kumuasi Allah jalla wa ala. Fatta'atu tuniru al-quluba wal ma'siyatu tudlimu ad-duruba. Qala Allah jalla wa ala: walau annahum fa'alu ma yu'aduna bih lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Kumtii Allah jalla wa ala ni jambo ambalo linang'arisha mioyo ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala inang'ara kwa kukithiri kumtii Allah jalla wa ala. Walmaasiya tudlimu ad-durub, na kumuasi Allah jalla wa ala kunatia giza katika zile njia za khairat, katika yale ambayo mambo mazuri anayapenda Allah tabaraka wa taala na kuyaridhia. Asema Allah tabaraka wa taala, walau annahum fa'alu ma yu'aduna bih, na leo wangeliyafanya yale ambayo walionasihiwa na kuwaidhiwa kwayo, lakana khairan lahum, ingelikuwa khairi kwa wao, wa ashadda tathbita, na Allah jalla wa ala angewazidishia kuthibiti katika haki, angewazidishia ithbat katika yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. وقال سفيان الثوري رحمه الله: إذا رأيت الرجل يعمل العمل الصالح فارجو له الثبات. Anasema Sufyan الثوري rahimahullah, pindi utakapomwona mtu anafanya matendo mema, anafanya yale ambayo ya kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, farju lahu thabat, taraji kwake yeye kuthibitishwa na Allah jalla wa ala, kwa sababu anafuata yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda na kuyaridhia. Jambo jingine katika mambo ambayo yatakayokupelekea kuthibiti katika haki, as-sabru ala al-bala'i wal-ibtila, kusubiri katika mabalaa na majaribu ambayo Allah jalla wa ala Anakujaribu nayo. Fadunya daru imtihan wal akhirah daru aman. Qala Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu. Duniani ni nyumba ya mitihani, nyumba ya mabalaa. Allah subhanahu wa ta'ala anatutahini kwa mambo mbalimbali. Wal akhirah daru aman, na akhira ni nyumba ya amani ya kutulizana huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, isbiru, subirini, kuweni na subra, wasabiru, na mlazimiane na mshikamane na subra, warabitu, na mfungamane na ile mitihani ambayo Allah jalla waala anakupeni na kukujaribuni katika hali ya kuzipima imani zenu. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, ma 'azama ajru al-janna illa li'idhami as-sabr 'ala ad-dunya. Intaha kalamuhu rahimahullah. Anasema al-Hasan al-Basri rahimahullah, haukuwa mkubwa ujira wa pepo wa kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa kutokamana na ukubwa wa subra ambayo tumeifanya hapa duniani. Allah jalla wa ala anasema katika Qur'an, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika si vinginevyo Allah jalla wa ala anawalipa ujira wao wale ambao wenye kufanya subra bila ya hisabu yoyote. Ayuha nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, aidan suhbatu salihin wa mujalasatu almuttaqin, kusuhubiana na watu wema na kukaa katika vikao vya wacha Mungu. Fasuhbatu salihah tuthabbitu alqadam wa tuqawwi alhimam. Qala ta'ala, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum. Kusuhubiana na waja ambao ni wema kunathibitisha nyayo zikathibiti katika yale ambayo anayapenda Allah tabaraka wa taala na kuyaridhia. Watuqawi alhimam, na kunaipa nguvu ile himma uliyokuwa nayo kwa kukaa katika majalisi za kheri na watu wa kheri, kutaka kuyatambua na kuyajua yale ambayo yanayomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia. Allah jalla wa ala anasema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, na isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanaomwabudia Allah jalla wa ala, Mola wao mlezi, wanaomwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kulazimiana na hawa waja wema, kulazimiana na majalisi za wale ambao wanaomcha Allah tabaraka wa taala ni sababu ya wewe kuthibiti katika haki, kuthibiti katika Qur'an na katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد قال الإمام ابن القيم رحمه الله: من أراد الثبات فليلزم جماعة الصالحين، فإن الذئب إنما يأكل من الغنم القاصية. انتهى كلامه رحمه الله. أنا سيما الإمام ابن القيم رحمه الله: من أراد الثبات، yule ambaye anayetaka kuthibiti katika haki, falyalzam jama'at as-salihin, basi alazimiane na jamaa ya waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Fa inna adh-dhi'b, kwa hakika ya wale vicheche na bweha, Innama yaakulu min alghanam alqasiyah, kwa hakika wanakula katika mbuzi ama kondoo wale ambao waliojitenga kando kando, wakajitenga na jamaa ya watu wema. Wema wamekaa katika majalisi za kheri, na wewe ukajitenga kivyako katika majalisi za shari. Badala ya kukaa na watu ambao wanafata tariqa salaf, njia ya masahaba, njia ya wema waliotangulia, lakini wewe ukakaa na wale ambao wanashikamana na njia ya kupotea na njia ya kuangamia. Ibadallah, inna thabat, hakika ya kuthibiti ala alhaq, katika haq, ni jambo ambalo latakikana kisheria na ni jambo ambalo hatuwezi kulipata isipokuwa kwa kuchukua sababu, na sababu zenyewe ni hizi ambazo tumezitaja kwa mujibu wa Qur'an na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما للشان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها المؤمنون، ومن أعظم أسباب الثبات كثرة الدعاء والالتجاء إلى الله، فالقلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن. كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. خرجه الإمام الترمذي. ومنها تدبر القرآن والعمل به، فهو نور القلوب وسراج الدروب. قال الله جل وعلا: كذلك لنثبت به فؤادك. Enyi waumini, miongoni mwa sababu kubwa za kuthibiti katika haki, kathratu dua, ni kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kujiegemeza na kujielekeza kwa Allah tabaraka wa ta'ala, kwa sababu mioyo ipo baina ya vidole viwili vya Allah tabaraka wa ta'ala. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqul, alikuwa akikithirisha kusema, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, thibitisha moyo wangu katika dini yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo kiongozi wa umma huu, amesamehewa makosa yake yote, lakini alikuwa akikithirisha kumwomba Allah jalla wa ala, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, thibitisha moyo wangu katika dini yako. Na miongoni mwa sababu za kuthibiti katika haki ni kuzingatia yale ambayo yaliyokuja katika Qur'an na kufanyia kazi, kwa sababu Qur'an ni yenye kutia nuru katika mioyo na ni yenye kutia mwangaza katika njia. Anasema Allah jalla wa ala, kadhalik linuthabbita bihi fuadak, hivyo hivyo imeteremshwa Qur'an shay'an fa shay'an, imeteremshwa sehemu kwa sehemu, baadhi kwa baadhi nyingine, ili Iweze kuthibiti katika mioyo, watu wapate kuizingatia na kuifanyia kazi. Na hivi ndivyo Allah Jalla wa Ala anavyotaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo ambavyo anavyotaraji kutoka kwetu sisi waja wake Allah Jalla wa Ala. Fattaqullaha ibadallah wathbutu ala dinihi wahdharu subul az-zaygh wal-inhiraf. Fas-sa'idu man thabata bil-haqq wash-shaqi man zagha wansaraf. Tumche Allah tabaraka wa taala, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuthibiti katika dini ya Allah jalla wa ala, na tuchukue tahadhari kutokamana na njia za kupotea, njia za upotevu na kukengeuka kutoka katika haki. Lakini aliongoka na kufanikiwa ni yule ambaye aliyethibiti katika haki, na mtu muovu ni yule ambaye aliyepotea na akatoka katika njia ya sawasawa. Yaqulu Allahu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اختم لنا بالخير وارزقنا حسن الخاتمة، واجعل آخر في حياتنا هي كلمة التوحيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا أمورنا. اللهم اصلح لنا أمورنا. اللهم اصلح لنا أمورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.